Kulisi wajane mara mitala, watoto akina mama wanateseka. Mila zetu, mila zetu, mila zetu.
Ni kuhusu mila ya ukeketaji.
Siku ingine msije na masuala ya kijingajinga hapa. Hii mila haifi, itaendelea kizazi na kizazi. Haiwezekani wengine wafanyiwe, wengine waachwe. Wale tuliowafanyia itakuwa tumewafanyia makosa, kama hawa wengine tutakuwa tumewaacha. Kwa hiyo wote mfanyiwe.
Baba, hii mila ina madhara makubwa. Tangu tufanyiwe hii mila, kuna mabadiliko makubwa sana katika miili yetu mpaka katika maisha yetu. Nilikuwa nakuomba, ni bora ife tu.
Pumbavu nyie! Nyie mnaweza kutengua mila za asili na asili. Mnataka mie nionekane mpumbavu, au sio? Mmepata ujasiri huo, umeupata wapi huo ujasiri wa kuja kutengua mila ambayo ya miaka na miaka, ya jadi na jadi, wazee wameifanya, wazee wote waliopita wamefurahia. Wenzenu tuwaache, nyinyi mmefanyiwa, hamoni aibu? Hebu ondokeni hapa. Hapa mila inaendelea tu, dumu daima. Wanaleta ujinga hapa. Mimi nifikiri wana jambo gani la maana, kumbe wana lolote. Pumbavu.
Mila zetu, mila zetu, hizi mila zetu.
Nimekuita kukukumbusha kuwa ule muda wa kuwafanyia tohara mabinti ambao wamefikia umri umefika.
Soso.
Kwa hiyo ninachokuagiza kwamba kuanzia sasa uende kwa wazazi wenye watoto ambao wameshatimiza ule umri, wajiandae, wakati wowote tutaanza kulifanya hili jambo.
Asante mzee, nimekuelewa kwa sababu ni wajibu wangu kutimiza hilo, kutimiza maagizo yako. Nitaenda, nitatekeleza kama ulivyoniambia, nitapita nyumba hadi nyumba, nitahakikisha kila mtu nampa taarifa hii.
Sawa, fanya haraka kwa sababu nimesikia kwamba baadhi ya wazazi wameshaanza kuwatorosha watoto zao, wanawapeleka mjini huko. Hawataki kufanya mila zetu na desturi kama tulivyozoea.
Hivi ni wewe au nakufananisha?
Kwani mnafahamiana?
Haya ni maajabu makubwa sana.
Huyu binti ni wa hapa hapa kijijini, alitoroka kipindi kile cha utawala wa mzee Makoroboi, tena alitoroshwa kipindi cha ukeketaji. Sasa kwa nini amerudi?
Ajui kama atajitafutia matatizo.
Na imani ameifuata hatari yake.
Wameamua sasa hivi kufuata mila za kimjini mjini, mila ambazo si utaratibu wetu sisi. Hizi mila tumerithi, sawa. Kwa hiyo hatuwezi kuziacha, tumerithi enzi na enzi, kwa hiyo lazima tuzidumishe.
Hakuna elimu, kila kukicha ni kumwaga damu, utasikia mkimbize, mara kakamatwa, kakeketwa, katokwa damu nyingi, jana tumemzika, mtetezi kawa adui, mwema hatumjui, maisha hadili, kila siku kilio. Mila zetu kulisi wajane mara mitala, mila zetu watoto akina mama wanateseka. Mila zetu, mila zetu, mila zetu, mila zetu.
Masa,
Ndio Malkia.
Na imani kazi yangu umefanya ipasavyo,
Ndio.
na unaweza ukaniambia umepata mazungumzo gani mpaka sasa hivi ambayo yanaendelea huko nje?
Nimepita baadhi ya sehemu, kuna taarifa nimezipata, lakini sio nzuri. Watu wanasema kwamba uongozi wa mwanzo na wa sasa hivi ni vile vile, maanake kukeketwa kwa watu bado kunaendelea. Uongozi walijua utabadilika, lakini uongozi toka umeanza uko vile vile. Malkia, wamepanga watoroshe watoto zao kwenda mjini.
Sawa, mimi nilipokea maneno yako kama ulivyoniambia, na hata kuhusu hili swala la kukeketwa nilishamwambia mpaka mume wangu, lakini nahisi kama alinipinga hivi. Sasa leo nitamwambia kwa mara nyingine, sitochoka, nitamwambia. Kama inafikia stage wazazi kuwatorosha watoto, ina maana huko tunakokuelekea utawala utakuwa mbaya sana. Na alafu kingine cha kukusisitizia, jitahidi sana kuifanya hii kazi kama unavyoifanya,
Sawa Malkia.
kwa sababu wewe ni mtu wa karibu yangu na wewe ndio ambao unanipa taarifa zote za nje zinazoendelea. Hivyo basi nakutegemea.
Sawa Malkia.
Mimi nitalifanyia kazi, tutalimaliza. Unaweza ukaenda.
Tutaonana jioni.
Mila zetu, mila zetu, hizi mila zetu, mila zetu, hizi mila zetu.
Sasa hivi
Nzuri.
mbona sio kawaida mke wangu? Kuna shida gani?
Hamna shida yoyote, ni kawaida tu.
Niambie mke wangu. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Huwezi kunidanganya kitu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuzoea na kufahamu vizuri. Sio kawaida yako hii.
Hamna jambo sana la kutisha, ila ni la kawaida tu.
Nimeona unakuwa na wasiwasi kuniambia. Nimeamua kuwatoa wale ili uweze kuniambia. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Ni kweli tatizo lipo, tena kubwa sana, na hizo taarifa zinahusiana na utawala wako. Kuna watu katika himaya yako wanawasafirisha mabinti zao kimya kimya na kuwapeleka mjini. Wanapinga kabisa swala la ukeketaji kuhusu watoto wao kukeketwa. Hivyo basi, ili sio la kulifumbia macho, inatakiwa tufanye kitu haraka sana kabla hili swala halijakuwa tatizo kubwa. Na kingine, nina wasiwasi na yule binti rafiki yangu ambaye utawala uliopita alitoroka na kuelekea mjini. Hivyo ninavyoongea mimi na wewe sasa hivi yupo katika hichi kijiji kaja. Na inawezekana huyo binti itakuwa ndo kishawishi kikubwa sana kuwashawishi wazazi na wale mabinti ambao hawajakeketwa kuelekea mjini.
Kwanza ni binti gani huyu?
Utamjua siku ikifika, wala usiwe na wasiwasi.
Sasa nachokuahidi, kwa sababu uzuri tumelifahamu hilo, tutalifanyia kazi, hakuna kitakachoharibika. Uzuri umfahamu adui yako, lakini ukimjua adui yako unajua namna ya kupambana naye. Sasa hayo wote tutawashughulikia, kila kitu tutakirudisha, tutakiweka sawa, kitakaa mahali pake panapotakiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa na hiyo.
Sawa, mimi kama nilivyokuahidi nitakuwa bega na bega kwa wewe, wala usijali kuhusu hili, na tutalimaliza kwa haraka sana. Hivyo basi, natakiwa uwe makini sana katika hichi kijiji chako. Kuna vitu vingi vinaelekea vinafanyika kimya kimya pasipo sisi kujua.
Basi mimi nakuahidi hilo tutalifanyia kazi.
Mila zetu hizi, mila zetu.
Jamani, nimewaita hapa, kuna kitu kinaendelea ndani ya himaya yetu. Sasa ni wajibu tuchukue hatua mapema, inabidi tuwe makini. Kila mtu anatakiwa afanye kazi yake kwa wajibu. Huko mitaani huko, natakiwa wote tuwe wachunguzi, kwa sababu imeonekana kuna watu wanatuchukia uongozi wetu, na mpaka watu imefikia wanaanza kutorosha watoto wa kike kwa sababu hawataki wakeketwe.
Mila zetu. Kulisi wajane mara mitala. Mila zetu. Watoto akina mama wanateseka. Mila zetu. Mila zetu, mila zetu. Mila zetu. Yeah, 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 la, la, la. Yeah, la, la, la. Ile furaha ya kijiji imeshatoweka, hakuna babu wala bibi wa kuaminika. Gumo ni kiongozi wa mila zetu, yeye amerithishwa na mababu zetu. Tazama himaya yetu hakuna elimu, kila kukicha ni kumwaga damu. Utasikia